Eid maana yake Eid inakuwa ni kitu ambacho kinarudia rudia, na ndio maana yajuzu au tajuzu ziyaratu alqubur fi ay waqt, inafaa kulifanyia ziara kaburi, kwenda kuyazuru makaburi wakati wote. Sasa walio ni kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au iwe ni kaburi la mtu mwingine, inafaa kulifanyia ziara kaburi sehemu yote ile, lakini kwa sharti kwamba usiwe katika ile kufanya au kwa masharti mawili labda. Naona hapo isiwe ile ziara yako ya kwenda kufanya makaburi, kuyafanyia ziara makaburi, kwamba unakuwa umeweka muda maalum kwamba kwa mwaka tarehe fulani ambayo ni siku ya Eid kubwa naenda kufanya ziara makaburi, hiyo haipo. Lakini inatokea katika masiku wanasema ngoja nikawaenda kufanya ziara makaburi, hiyo sawa, muda wote utakaopanga sawa, lakini kuweka muda kwamba ikiingia Eid kubwa ndio naenda kufanya ziara ya makaburi, hiyo haipo hiyo, na wala haijatokea hata kwa salafu salih, bali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ilikuwa ikifika Eid kubwa anaenda kufanya ziara makaburi, haijatokea. Makaburi yalikuwepo, na makaburi yalikuwepo. Kuna kitu kilichomzuia kufanya ziara? Hakuna kilichomzuia. Alishughulishwa na jambo lolote ili asifanye ziara? Hamna kilichomshughulisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kabisa hata siku moja, pamoja kwamba watoto wake wote walifariki katika maisha yake alayhi salatu wassalam, wote wakafa watoto wake, haijawahi tokea kwamba anaenda kufanyia ziara watoto wake kisa ni yaumul Eid, ima Eid al-Adha, Eid kubwa, au Eid al-Fitr, Eid ndogo. Haijawahi kutokea, wala masahaba wa Mtume sallam haijawahi kutokea. Siku ya Eid walikuwa wanaijalia ni siku ya furaha, bali Mtume alikuwa anaenda anatembea alayhi salatu wassalam, anaenda kwenye msala wa Eid kwenda kusali Eid, anaenda anapita njia fulani, akiwa anarudi anapita njia nyingine, kwa lengo la kutangaza shaira ya Eid na alama za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Eid ni alama miongoni mwa alama za Allah, ni shaira ambayo inamtangaza Allah, inautangaza Uislamu kwamba Allah hara, kwamba Allah ameudhihirisha Uislamu. Lakini pia tafaqadu bil fuqara wal masakin wa jami'i ahwali almuslimin. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatafaqad, anaziangalia zile hali za wanyonge, anaziangalia hali za mafakiri, maskini na hali kwa ujumla za Waislamu sallallahu alaihi wasallam. Lakini hakuwahi alayhi salatu wasalam hata siku moja kwamba eti katika zile ziara zake za yaumul Eid na kuwazungukia Waislamu yaumul Eid na michezo iliyokuwa inachezeka misikitini kwamba eti akaenda makaburini, kwamba alienda makaburini alayhi salatu wasalam. Hakuna makaburini kwenda kufagia makaburi au kuyasafisha makaburi, haikutokea ya ifuatayo kwamba mtume ameenda kufagia makaburi. Sasa haifai swala kama hilo, hiyo swala la yajuz, hamna kufanya ghuluu, hamna kufanya ghuluu. Vile faida ambayo inapatikana kwa yule ambaye umemfanyia ziara, tumesema hapa tumetaja faida ya yule ambaye anaenda kufanya ziara makaburi, la ithum kaifa, lakini kuna faida ya yule ambaye umeenda kumfanyia ziara. Kuna faida ya yule umeenda kumfanyia ziara. Yule ulienda kumfanyia ziara unamwombea dua. Kwa hiyo yule maiti wako baada ya kwenda kuanza kufagia fagia vitu ambavyo havijathibiti, kwenda kusiku kufanya fanyaje? Tumeelewana hapo? Wewe muombe dua. Inawezekana katika dua yako unayomwombea kwa Allah ukamtoa eneo ukamweka eneo lingine zuri. Labda ndugu yako alikuwa motoni, ukamuondoa motoni ukamweka peponi kwa dua. Kwa dua. Kwa sababu mtu yeyote ambaye sio mshirikina, sio kafir, ukimwombea dua hadi ya kuwa amekufa, inaweza kumuondoa sehemu ikamtia katika eneo jingine ambalo ni zuri.